The one that is asking you for water, you ask him the water of life.
Ya uzima. Sasa wewe utaamini maji gani? Ya Yesu au ya mwanamke Msamaria?
Will you believe the water of Jesus?
Juu ya mwanamke Msamaria ilikuwa inaonekana pale.
Because the water of the Samaritan woman was seen, but the water of Jesus was invisible.
Me ya Yesu ilikuwa inaonekana. Kumbe mtu mwenyewe na imani atatafuta maji ya Yesu, njoo abatiziwe ndani ya ile maji.
Now a person that has faith will look for the water of Jesus to be baptized in that water.
Na njoo ubatizo wa kweli ambao utafanya dhamiri yake kuwa safi mbele ya Mungu.
And that's the true baptism that will make their conscience to be
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eske tunaweza pikia Mungu mikono?
pure before God. Can we clap for God?
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Ndio wanasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu.
Because they say faith comes by hearing and by hearing the word of God.
Kumbe ni neno la Mungu, wakati unalisikia, ulisikia muroho.
It's to say this is word. When you hear it, hear it spiritually.
Ndio itakuletea imani.
And that's how it will bring you faith.
Ndio itakupatanisha na Mungu.
It will marry with God.
Ndio itakuokoa.
It's the one that will save you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
2.
2.
Maana kwa hii wazee wetu walishuhudiwa.
Asema kupitia hii imani
But that through this faith, that our elders, the one that came before us, were
njo mababu wetu walitutangulia muhii injili, walishuhudiwa.
Kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Asema kwa imani tunafahamu kama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
that through faith we understand that the world was made by the word of God.
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyoonekana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mena.
Banasema hivi, vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu
They say this, that the things that are seen,
Onekana.
vilivyoonekana.
the things that are seen were not made by things that are visible.
C'est-à-dire hii vitu yenye kuonekana ni materiel didactique ya vitu vyenye havionekane.
It's to say these things that are visible, they are just materials, that they are the shadow materials of the things that are not seen.
Ndio banasema Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake
Because they said Jesus was speaking with his disciples.
wakati wako yeye na wanafunzi, anawaelezea maneno yote.
When he was with his disciples, he was telling them everything.
Lakini wakati iko na ubiri kule kwa mataifa, anawaambia maneno kwa mifano, akiwaambia kama iko nawaambia maneno kwa kadiri wanavyoweza kusikia.
Now, when he was preaching at the out there, he was preaching in parables. He told them that I'm telling you this word, that I'm telling them things according to
Kusikia.
Sitani kama atakwambia mambo kuhusu mkate, il faut mkate kwa ukuwe wa kuonekana.
how they will hear me. If they tell you bread, first of all, the bread has to be visible.
Kama watakwambia mambo kuhusu maji, il faut maji ya kuonekana kwanza ikuwe.
If they tell you things concerning water, first of all, there has to be a visible water.
Njo banasema kama vitu vinavyoonekana
That things that are seen,
havikufanywa kwa ajili ya vitu vinavyoonekana.
that things that are seen were not made because of the visible
Sionekana.
C'est-à-dire haya ni materiel didactique ya vitu visivyoonekana.
things. That they are just shadow materials of things that are not seen.
Juu hautajua maji kama hakuna kwa maji yenyewe unajua.
You cannot know there exists a visible water if there is
Haleluya.
Amen.
Amen.
no visible water that is seen.
Amen.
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 Sita.
6. Lakini pasipo imani hauwezekani kupendeza. Samani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumupendeza, kwa maana mtu anayekuja kwa Mungu.
Asema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
That without faith, that it is impossible to please God.
Kumbe kenye kupendeza mtu Mungu
What pleases God, it is faith.
ni imani. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Juu unaweza kuamini sawa vile na mashetani inaamini,
Because you can believe. Because even like demons believe.
lakini kikuonesha kama huyu mtu anaamini kweli
What will show that this person really believes, it is faith.
ni imani. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Kwa mfano unaamini,
For example, you believe.
amen.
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 Neno la Mungu linakukataza mazinifu.
The word of God rebukes you from fornication.
Neno la Mungu linakukataza malevi.
The word of God rebukes you from alcohol or drunkenness.
Juu unaweza kuacha malevi juu hauna pesa ya kuuza pombe.
Maybe you can abstain from drunkenness because you don't have money to buy
Haleluya.
Amen.
Imani yako itashuhudia ni wakati kuna pesa ya kuuza pombe, me unashindwa kuuza pombe.
alcohol. But your faith will testify it when you have the money to buy alcohol, but you fail to buy it.
Juu ya nini?
Why?
Neno la Mungu linakataa.
The word of God rebukes you from that.
C'est ça imani.
That's faith.
Ndio maana wanasema kama pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu.
That's why they say that without faith, it is impossible to please God.
Kumbe kile kupendeza Mungu ni imani.
Now, what pleases God, it is faith.
Kumbe imani ni matunda ya mtu kama anaamini.
Now, faith are the fruits of someone that believes.
Inabidi imani ionekane. Unatoka hapa unaenda Mbarara, uko na pesa zako, banamuke biko pale chachara, lakini kuona una neno la Mungu unasema sitakamata mwanamke mwingine, sitabeba bwana mwingine.
You comes from here, you go to a strange country, you have your money, there are lots of women, but since you have the word of God, you say, I will not take another woman, I won't take another wife.
C'est ça imani. Haleluya.
Amen.
Amina.
Lakini we Mtu na mwili zambi haitafani.
But You say man and
Haitakomo.
Eske kuko imani?
flesh, sin and faith, he cannot pass.
Hakuna imani. Amen.
Amen, amina.
Tusome andiko ya mwisho.
Let's read the last verse.
Wagalatia
Galatians
sura 3
chapter 3,
Wagalatia sura 3
mistari yake 11, 12,
3:11, 12.
chapter 3, 11, 12.
utaruka 23, 24.
You will jump to 23 to 24.
Taruka 23, 24.
Okay.
11, 12.
3, 11, 12.
3:11, 12.
Wagalatia.
Ni kichwa nasema Abrahamu ni baba wa imani. 11. Ni wazi ya kwamba hakuna mtu anayehesabiwa haki kwa sheria katika macho ya Mungu,
Asema hakuna mtu
That there's no one
anaweza kuhesabiliwa haki kwa sheria katika macho ya Mungu.
who is justified by the law in the sight of God.
C'est-à-dire haiwezekani.
That it is impossible.
Sheria ni maandiko.
Law are the scriptures.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amina.
Sheria ni maandiko.
Law is scripture.
Sasa kupitia maandiko hakuna mtu anaweza kuhesabiwa haki mbele ya macho ya Mungu.
Now it is through scriptures no one is justified before God.
Aha.
kwa sababu wenye haki wataishi kwa imani.
Asema benye haki banaishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani, sio kwa sheria.
That the just shall live by faith.
Sio kwa sheria.
It's not by law.
Bakutili sheria, bakuya mkanisa, banaume huku, banamuke huku.
That they put you law for you to come to church. Women this side, men this side.
Haikatazi kitu.
That's
Bwana asifiwe sana.
Amen, amina.
Sio masheria.
not by laws.
Benye haki banaishi kwa imani.
But they just live by faith.
Amen.
Amina, amina.
Twende.
12. Na torati si kwa imani,
Asema torati haiko naye kwa imani.
That law is not of faith as well.
lakini mtu anayetenda maneno haya ataishi kwa maneno haya.
Asema mtu anayotenda maneno haya ataishi kwa maneno haya.
But the man who does such shall live by them.
Nikisema ukiishi kwa sheria utaishi juu ya sheria.
If you live by faith, you will live by faith.
Manake kama bayakutilia sheria au yafanya kitu.
Now, if they have not put you any law, you will not do nothing.
Ndio naonaka mtu ni muevangelist, ni mchakazi, ni bishop, akitoka hapa anaenda kwenye bamjui.
Yeah, that's why you see someone is an evangelist, is a servant of God, is a bishop. But if they go out, they go to somewhere place they don't know them, because there's no law there.
Juu hakuna sheria kule. Anafanya vya kufanya fanya kule.
They do such foolish things because they live by faith.
Juu anaishi kwa sheria. Juu yeye ilifo mwambie usikunywe.
Because for them, you have to first say, don't drink.
Njoo hata kunywa. Bwana asifiwe sana.
That's why they don't.
Amen, amina.
Lakini mwenye kuishi kwa imani anaishi kwa maneno ya imani.
But the one that lives by faith, he lives by the things of faith.
Amen.
Amina.
Hata iko yeye peke anajua ni mtu wa Mungu, sikufanya.
Even if they find themselves alone, they say, they am a person of God, I cannot do this.
C'est ça imani. Hein, 23.
23.
Okay.
Kichwa inasema kazi ya sheria.
Hein.
23 inasema hivi: lakini mbele ya kuja kwa imani tulichungwa chini ya sheria.
Asema mbele ya mtu kupata imani,
That before someone received faith,
mtu alichungwa chini ya sheria.
that he was kept under the law.
C'est-à-dire ni kusema nini?
It's to say that
Hii imani ilikuja nyuma.
this faith came after.
Kilitangulia ni sheria.
The one that came before was law.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Kumbe sheria ni maandiko matakatifu.
It's to say faith, I mean, law are the scriptures.
Na ndani ya maandiko matakatifu ndio mnapatikana imani.
And this whole scriptures, that's where faith is
Bwana asifiwe sana.
Amen.
from.
Twende.
Praise God.
Tumefungwa kwa imani itakayofunuliwa nyuma.
Asema tunafungwa tu kwa imani itafunuliwa nyuma.
That we are kept for by the faith which we come after forward.
Nikusema kilitangulia ni maandiko. Ndio nasikia kila mtu iliandikwa.
That's why you say that it is written.
Iliandikwa. Mtu hawezi kuokolewa kwa imani, kwa sheria.
But someone can never be saved by law.
Wala mtu hawezi kuhesabiwa haki machoni pa Mungu kupitia sheria.
And someone cannot be justified in the sight of God through law.
Aha.
Hivyo torati ilikuwa mwalimu wa kutuleta kwa Kristo, tupewe haki kwa imani.
Aha. Asema Torati, maandiko
That law, all scriptures, was a tutor to bring us to Christ,
ilikuwa ni mwalimu tu wa kutuleta kwa Kristo juu tupewe haki kwa nini?
Kwa imani.
to receive righteousness by faith.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
C'est-à-dire maandiko hayo ni mwalimu tu.
It's to say scriptures, it is just a tutor.
Sasa haki ambayo utapata ni kwa imani.
Now the righteous or the justification you will get is through faith.
Ni wakati ile andiko tunakufasiria hiyo mroho ndio inakuletea imani.
It's when these scriptures, they reveal it to you spiritually. That's when it will bring you faith.
Bwana asifiwe sana. Ndio itakupatanisha na
Amen.
It's The one that will marry with God, this God is spirit.
Mungu. ambaye huyu Mungu yeye ni roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sisi ni kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote.
We are the church, the Universal Church of Jesus Christ.
Tunapatikana Kampala, Uganda.
We are found in Kampala, Uganda.
Adresi yetu ni Mubaraka, Makindye Mubaraka.
And our address is in Makindye Mubaraka.
Kila siku ya kwanza
Every Monday,
tunakuwaka na 17h tuko live.
we are here at 5 p.m.
Siku ya pili na saa 9 hadi 11
And on Tuesday, every Tuesday at 3 p.m. at 5 p.m., we teach the Word of God
tunafundisha neno la Mungu, yani kuelewesha watu neno la Mungu ndani ya Biblia,
to make people understand the Word of God in the Scriptures,
kila kitu na maana yake.
everything in the Bible with its meaning.
Siku ya sita tunafundisha neno la Mungu a partir ya 15h à 17h,
Every Saturday, we teach the Word of God from 3 p.m. to 5 p.m.
na siku ya Mungu tunakusanyika na saa 3 ya asubuhi.
And every Sunday, we fellowship at 9 a.m.
Ni Mtume Richard,
It is the Apostle Richard,
tulikuwa na sindikizwa na evangelist Jeremy Bongababa na Chomba Mbaruku.
and is accompanied by evangelist, it's Jeremiah Bungababa and Chomba Mbaruku.
Hivi tunasubiri maulizo. Karibu kwa maulizo
And now we are ready for your questions and every issues that you have.
na shida zozote ya roho kama vile ya mwili.
Let it be spiritual or physical.
Unatutafuta ku namba za kwetu
You can look up for our number
05 075
075
56
56
89 450.
89 5 450.
Kwa msaada wote wa kiroho au wa kimwili, pika kwa ile namba utapata msaada.
For every help, let it be spiritual or physical, call that number and you receive help.
Hivi tunakaribisha wasikilizaji wetu wenye kwa kutufuata kwa mbali au kwa karibu.
Now here we welcome our dear listeners, the ones that are following us near, online.
Kwa ulizo yoyote, karibu.
Any question, you are free to ask.
Karibu wasikilizaji wetu. Frère Alexis.
Haleluya.
Amen.
Asante tena kwa kuwa katikati yenu. Namshukuru Mungu tena. Na nilikuwa na ulizo karibu mbili hapa nitaka uliza.
Okay.
Ulizo ya kwanza nasema, nilisikia wanatuambia pale gisi imani ni kusadiki sana maneno isiyoonekana. Ile ndio imani. Sasa ulizo yangu manake jumla batu ya mingi makanisa kwenye wanaingiliaka. Je, bale ambao wanasadiki maneno ambayo inaonekana au hawana imani?
Haleluya.
Amen.
Mimi nawaza kitabu ndio inatuonyesha.
It's the book that shows us.
Nikusema ukiona mtu anaamini vitu ya kuonekana,
If you see someone, they are believing things that are seen.
ujue ana imani.
Just know they don't have faith.
Anaweza kuwa na imani, imani ya akili ya watu.
They can have faith, but they can have faith, but many is faith.
Anaweza kuwa na imani, sio imani ya kuokoa, ni imani ya mambo ya mwili, sio imani ya mambo ya roho.
He can have faith. They can have faith, but it's not the faith of salvation. They're physical things.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Tuna mchawi ana imani, anajua akibeba hii muti na hii muti akichanga itamfanya mtu mbaya, si ni imani?
Because even the witch has faith. They know if they take these herbs and trees, it can harm someone.
Eske ya kuokoa?
It's faith, but is it for salvation, for saving someone?
Amen.
Amen, amen.
Mwingine ana imani yake, akipakala mafuta anajua akipita munjia atapata babwana 5 au 6.
Another one have faith.
Na ni kweli akipakala anapata.
If they smear them lotion, they walk, they will make people saved.
Ni imani, sio imani? Eske ya kuokoa? Ndio maana tulisema tunaongea juu ya imani ya kuokoa.
That's why we said we are talking of faith of salvation.
Kumbe kila mtu mwenye kuwa na imani ya vitu vya kuonekana, ule mtu hana imani mbele ya Mungu.
Now everyone, the one that has faith of things, visible things, just know this person doesn't have any faith.
Asante mimi, asante nasikia na mimi naelewa.
Okay? Mungu akubariki sana.
Na ulizo yangu ya pili, msomaji angetusomea ndani ya kitabu ya Mathayo
Okay.
Mathayo
Okay.
19
19:21.
19 19 21.
Sorry kwa mbele uanze kusoma. Hii ulizo naiuliza, siulize kwangu mimi peke, naiuliza na Kwingine makanisa mingi kule kwa tunaendaka ni kitu yenye inatusumbua sana, inasumbua watu ya mingi makanisa. Sasa kutokana na gisi mimi nafundishwa kuhusu imani, njo mimi nakumbuka, acha kwanza batusomele andiko kisha pale njo kwenye ulizo yangu iko, nadhani tutakuwa tunaelewa tukishasikia maandiko. Karibu msomaji.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 18:21.
Okay.
19:21.
19:21. Kichwa nasema mwenye mali nyingi. 21. Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mtimilifu, kwenda zako ukauze vitu ulivyo navyo, uwape wa masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, na kuja unifuate. 22.
Anzia ku 19.
19. 19 inasema hivi: heshimu baba yako na mama yako, napenda jirani yako kama wewe mwenyewe. 20. Yule kijana akamwambia, maneno haya yote nimetii,
Yote nimetii. Eh.
nimepungukiwa na nini tena?
Okay.
Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mtimilifu, kwenda zako ukauze vitu ulivyo navyo, uwape masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, na kuja unifuate.
Asante, pale kwenye ulizo yangu iko pale.
Now that's where my question is.
Okay.
Juu mkanisa kule kwa makanisa yetu banzoeaka kutuambia sana vile
Because in our churches they always tell us that
wakati ya kutoesha sadaka
when we are offering,
banzoea kutusomea pale sana, maana wana kazi yako sana.
they always read for us this place.
Banabafasiria nini pale?
Banatuambiaka tunafika kwa muda yetu ya kutoa sadaka,
They
Okay.
tell us we are reached the time of offering.
kisha wanasoma pale, wanatuambia pesa msijiwekee hazina zenu duniani, bali mujiwekee pesa zenu mbinguni, kwenye nondo na kutu hazitafika.
Kutoa sadaka pesa. Kutoa pesa. Sio sadaka.
Maana kwenye kwa muziwekee, kwa sababu mkiziweka hapa kudunia mwako wamwizi wanaweza kuya wanaziiba, wabandi wanakia wanakuua, ama banki ulizitia ku banki unakufa unaziacha.
Okay.
Ndio vile kuya utolee Mungu, mtazikutana kule mbinguni kwenye babandi, njo ile nondo na kutu hawatafika. Sasa njo nilikuwa mimi nasema maki wale watu yote juu makanisa ya mingi kote kwa wantu isha sadaka wanazoea sema ile makanisa ba poro. Sasa wale watu yuko na ile imani na wanajua wanaenda toa, biko na imani, anayua kabisa kisi wanasoma vile, acha niende nitoe, imani yangu inaniambia nitoe sadaka zangu ndazikuta kule mbinguni kwenye bamwizi hawatafikaka. Sasa bale watu wanakuwaka na imani, ama ni imani ya kiroho ile ya kusadiki sana, ama ni imani ya kimwili?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasadiki sana watu.
Okay, merci beaucoup. Ulizo mzuri sana.
Thank you so much for that wonderful question.
Amen.
Amen. Kata micro.
Eske kuko imani na kuko upumbavu
There is faith and there's also foolishness, also all stupidity.
au ujinga? Amen.
Amen.
Huyu mtu anakuambia kama
This person tells you that
weka hazina yako mbinguni, kule hakuna bamwizi, hakuna nini.
keep your treasure in heaven, because there are no thieves and robbers.
Nini nakuoneshaka kama hii pesa inaendaka mbinguni?
What shows you that your money goes to heaven?
Anafanyaka transfer au anaipulizaka hivi inaenda mbinguni au inaendaka namna gani?
Do they do transactions? Or they just blow it and it goes to heaven? Which manner does it reach heaven?
Wanasemaka hivi, bapasteur njo wa representant ya Mungu hapa kudunia, boni watumishi ya Bwana. Manake tukitoa ile sadaka pasteur anaikula pale ni nini? Ni Mungu njo mwenyewe afanya nini? Anaikula. Juu njo representant wa Mungu. Inafanya kazi mkanisa, inauza kiti, inauza bafle mkanisa, inauza mikrofoni. Pale inafanya kazi ya Mungu. Maana pale sadaka yako inaenda mbinguni kwa sababu gani? Mtumishi njo alikula ama alifanya kazi mkanisa. Ndio ile wafaa kutufasiria.
Okay.
Okay, amen.
Amen.
Ndio maana tunasema kuko ujinga
That's why we say there's stupidity, foolishness, or foolishness.
au upumbavu. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Maandiko yanasema mzuri,
The scriptures say that they are very clear.
mwenye kuchunga ng'ombe
The one that keeps the cattle,
iko na droit ya maziwa.
they have the right to milk.
Nikisema hapo ni wachungaji, biko na droit zao, ambaye droit zao, unajua mtu kanifundisha neno la Mungu, iko na droit ya kukula, unamuuzia bongo unampatia,
It's to say they are keepers. They have rights, their own rights, of whom their rights. You know, this person teaches me the word of God. You have the right to eat. Maybe you buy them chicken.
ukiweza hata nyumba unamuuzia, au yafanya mbaya.
If you even capable, you buy them a house, you have not done so bad.
Bwana asifiwe sana. Lakini kama anasema
Amen.
But if they say that say offer to God,
utolee Mungu, c'est-à-dire ile kitu directement itaenda kwa Mungu.
it's to say that things, it's to say that thing automatically to go to God.
Lakini kama nakwambia upatie Mungu na ile kitu haifike kwa Mungu, utaniambia pale anaiba au anafanya sawa, anakudanganya au anakuiba mwakili?
But if they tell you give to God, and that thing doesn't go to God, will you tell me that they are stealing, or they are deceiving you, or they steal you with God?
Juu kama tunaishiwa micro, tuko na besoin ya kutia simamu kanisa, tuko na shida kuuza kiti au meza pasteur, kwa nini tushambie watu kama tuko na besoin ya micro?
If they said we are in need of putting cement or putting the floor or buying a car or a table, or why can't we just tell people that we need a mic?
Kwa nini tushambie watu kama tuko na shida ya simamu kanisa?
Why can't we tell people that we need to put the floor in the church and people contribute?
Na watu wanachanga na wanachanga. Lakini wakati tunabambia kama tunatolea Mungu kisha haifike kwa Mungu, mie naikula, manake mie naiba mjina ya Mungu.
But if you tell them that we are offering to God and that money doesn't reach God and the servant of God eats it, it's said they are stealing in the name of God.
Soma mbele Malaki
Read first Malachi.
Malaki
3 8 9, nasema nini?
Karibu ya Mathayo. Karibu ya Mathayo kule, karibu ya Mathayo. Avant. Avant Mathayo.
Malaki 5 3 3 ngapi mwalimu?
3
3 8 9.
8.
3 8 9
Ansi kumbada. Wabi.
8. Mtu ataiba Mungu?
Wanasema hivi, mtu ataibia Mungu?
Kuko le verset nasema.
They say, will man rob God?
Ndakuwa
Ndio maana tuko naambia wandugu wapenzi na wasikilizaji wetu, mkuwe nasoma maandiko, mjue uhakika,
And that's why we are telling beloved and our listeners that read the scriptures and know their certainty.
mkuwe sawa watu wa Beori.
Be like the people of Berea.
Mungu anauliza hivi, mtu ataibia Mungu?
God is asking, will a man rob God?
Okay?
Mtu ataibia Mungu?
Okay?
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Yet you have robbed me.
C'est-à-dire Mungu yeye peke ndio kunasema.
It's to say God himself is saying that.
Okay, twende.
Lakini munasema, tunakuibia kwa njia gani?
Lakini mnasema watu wanasema tuko nakuibia munjia gani?
And people are asking, in which way are we robbing you?
Aha.
Kwa zaka na matoleo.
Asema mnaniibia mimi Mungu kwa njia ya zaka na nini na matoleo.
That you in tithe and offerings.
Pale ndio wanakuelezea kama ni wewe mwenye kuteseka hapa Kampala, maisha ya refugee, ulienda kutumika makazi kama kukolopeana, ulipata kama 5000 shile kwa juma, unapasha kuleta mtwaro.
And that's why they tell you that you who is hustling here in the refugee life, and you got your side gigs, you got your 100K that you have to bring 10,000.
Kama ulete, maana unaibia Mungu.
If you don't bring that 10,000, you rob God.
Sasa ufuate ile andiko mzuri uisikie.
Now, I want you to follow the scriptures very attentively.
Kenda. Mumelaaniwa.
Rudia pale kidogo.
Tunarudilia 8.
Ndiko ni Matthieu 6 19.
Mtu ataibia Mungu, lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Okay.
Lakini munasema, tunakuibia kwa njia gani?
Aha.
Kwa zaka na matoleo.
Munaniibia kwa njia ya zaka na nini na matoleo.
Abatole.
Okay, twende.
Mumelaaniwa laana,
Mumelaaniwa kwa laana.
That you are cursed with a curse,
Aha.
kwa maana mnaniibia mimi hata taifa hili lote.
Asema munaniibia mie Mungu na munaibia taifa hili lote.
that you have robbed God and this whole world.
Sasa kama ni wewe ndugu yangu, njoo ulitumika kazi yako, ulishindwa kuleta mtwaro, juu masomo ya watoto yanakusumbua,
Now, if it's you who hustled, you failed to bring a tenth of that money.
njala inakusumbua, nyumba ya watu unapanga.
Maybe you are hunger, you are starving, you are renting,
Sasa unaibia Mungu juu ya kuleta hili.
Taifa unaibiaka je?
Oh, okay, you rob God because you didn't bring a tithe.
Njoo sasa unaniibia mie Mungu na munaibia taifa hili lote.
And that you rob God and you also rob the whole nation.
Aba bengine bote unabaibiaka je?
How would you rob the whole nation if you didn't bring your tithe and offering?
Amen.
Amena.
Aba bengine unabaibiaka je?
How would you rob others?
Si unakuta kama ni mtu anakupita akili.
You find that it's someone who is more cunning.
Amen.
Amina.
Anakuiba mwakili.
He is more cunning and he deceives you.
Mwenye kuibia Mungu ni mie
If it's you that is robbing God, it's you.
ambaye nakuambia kama tolea Mungu.
Whom that I'm telling you that offer to God.
Olie ifike kwa Mungu, mimi nazikula.
Instead of reaching to God, I eat that money.
Maana yake namuibia Mungu.
It's say you rob God.
Na naibia taifa yote. Aba watu wote wanajua tu akitumika anapasha kuleta moja.
And also you rob all this nation. And now these people, all of them, they know that if they work, they have to bring tithe.
Kumbe mwenye kuiba mjina ya Mungu ni mie.
Now the one that is robbing the name of God, it is the servant of God.
Mwenye kupokea, mwenye kula ile pesa, mwenye kufanya nayo ma business.
The one that is receiving that money, the one that is using that money to do big, and that is the foundation of many churches.
Na njoo msingi wa makanisa mingi. Ni juu wanajua watu wanatafuta Mungu, lakini watu hawana muda wa kutafuta maandiko kujua ukweli.
Because they know that people are searching God. They know people are searching God, but they don't have that time to search the scriptures.
Ndio anakuiba vile.
And that's how they rob you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwenye kuibia ni mie, mwenye kuipokea na mimi nakulisha watoto wangu.
The one who robs God, it is the servant of God who received that tithe and offering.
Okay, niko na droit zangu, nikwambie kama niko na njala, uniuzie bure.
Yeah. Instead, they have the right to ask you that.
Ni droit. Na stahili mazishi. C'est-à-dire anaiba mjina ya nani? Ya Mungu.
They are robbing.
Isaya 42.
Let's read Isaiah 42.
Isaya
Soma mbele munane tusikie. Inasema nini?
8, Isaya 42:8.
Yeah.
Isaiah 42:8.
Inasema nini?
42:8 yake.
Okay.
8. Mimi ni Bwana,
Mungu anasema yeye ndio Bwana.
God said is Lord.
Ah.
ndilo jina langu,
Jina lake ndio yeye Bwana.
That is his name.
na utukufu wangu sitamupa mwingine,
Asema utukufu wake hawezi kumpatia mtu mwingine.
That in his glory he shall not give to none another one.
Asema huyu ndio anakuwa Mungu, akulaki ile pesa pahali yangu.
That this is God, he should be eating that money.
Hapana, Mungu anakatala, hawezi kupatia mtu mwingine.
God says he cannot share his glory or give it to anyone.
Ukiona mtu anajibebea utukufu, ujue kama ule ni mwizi tu.
If you see someone taking the glory, you just know he's a thief.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Aha.
wala sanamu ya kuchonga sifa zangu.
Sifa za Mungu apatie sanamu ya kuchonga.
Ata.
Nor give his praise to a graving image.
We mtu ambaye Mungu alikuchonga tu, kisha wewe uko na ile utukufu wake, wewe unakuwa Mungu.
God just grave you and you have his glory or his praises.
Hapana. Yesu balimuuliza,
No. They asked Jesus,
eske ni halali tulipe kodi?
is it truthful or rightful to pay tithings or taxes?
Yesu akamuuliza, iko na sura ya nani? Bakasema Kaisari. Akabambia mubebe ya Kaisari, mumupe Kaisari, na ya Mungu mumupe
Jesus said, what?
Mungu.
na sadaka ni vile.
Jesus tells them that
Sadaka hii ya Mungu wewe patia nani?
Mungu.
Wewe mtumishi wa Mungu umsaidie.
this the offering of God, give it to God.
Haleluya.
Amina.
Sio sadaka.
For God, for man, give it.
Sadaka ni ya Mungu ye peke. Amen.
Amina, amina, amina.
Sadaka sio pesa. Mungu sio maskini. Mungu ndio tajiri.
God is not a poor person.
Kwa mfano, uko nateseka hapa, hauna hata pesa ya nyumba kulipa.
For example, you are suffering here. You don't even have any money.
Unapigia kaka yako Bulaya au Mombasa.
You call your brother or your sister abroad that I'm suffering here.
Mimi nateseka hapa. Wanataka kunitupa nje.
They want to take me out.
Nyumba nalipaka ngapi? Sasa naisha kwa na deni ya demo. Nalipaka 350.
How much do you pay your rent?
Anakamata na kutumia $200, 700,000.
He sends you $200.
Wanasema okay sawa, merci.
And you say, okay, thank you.
Hivi na wewe pita kule kwa Western Union. Amen.
Ya Canada. Amen.
Takutumia 70,000 10%. Atakuona je?
How will they see you? This person sends you $200 for you to settle your issues, and you also take $20 from them and send it back.
Atakuona ueneze kichwa. Amen. Atatuma kama kuna banduka sema mubebe kwa hospitali mwende kumwangalie vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eske tuko pamoja?
Are we together?
Ndiyo.
Eske tunaweza pigia Mungu? Mungu ndio boss.
God is the patron of all.
Anasema ulimwengu na kujaa kwake ni mali yake Mungu.
God says that the whole earth and everything in it are all his riches.
Nyama zote za milima ni zake.
All animals and beasts are his.
Soma mbele Zaburi
Psalms.
50.
Psalms 50. Zaburi 50,
Somea 6 utashuka mbio mbio.
56, 16 yake nasema hivi.
Na mbingu zitatangaza haki yake. Na mbingu zitatangaza haki yake.
Soma seti.
7. Sikieni, ee nyinyi watu wangu, na nitasema, ee Israeli, na nitakushuhudia, mimi ni Mungu, Mungu wako.
Asema musikie mwe bato yangu na nitasema, ee Israeli, nitakushuhudia. Mungu wako.
Sitakuhamakia kwa ajili ya dhabihu zako,
Mungu hawezi kukuamakia kwa ajili ya zabihu zako. Toa, toa, ule sio Mungu.
na sadaka zako za kuteketezwa ni mbele yangu daima.
Okay?
Wala sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako,
Mungu anasema hatabeba ng'ombe mnyumba yako. Hata ukuwe na mile, Mungu hana besoin.
God said he will not take a bull from your house, even if you have to. God doesn't need
wala mbuzi dume katika mazizi yako.
Okay, merci.
Maana kila nyama mwituni ni yangu,
Manyama yote ya dunia ni ya Mungu.
that all the beasts in the forest are his.
na ng'ombe juu ya vilima 1000.
Ni ya Mungu.
Ninajua ndege zote za milima, na nyama zote za mashamba ni zangu.
Yote Mungu anaijua. Yote ni ya Mungu.
Kama ningekuwa na njaa, singelikwambia.
Mungu anasema kama ingekuwa na njaa,
God is saying if he was hungry,
Singekuambia.
engekusumbua we Papa Alexi wetu mwenye kusumbuka hapo, utakula je, utavala je?
he couldn't disturb you. You are minding how will you eat, how will he's the patron.
Ye njo boss. Kisha yeye anakubariki mitwaro 5.
He has blessed you 50,000, and you say you take 5,000 you send it back to God.
Kisha wewe bebe 5000 shilingi Mungu nakutumia. Unaeneza ueneza.
Un dixième.
You have your wires working.
Haleluya.
Amen.
Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu na kujaa kwake.
Singekwambia ulimwengu ni wangu na kujaa kwake ni wangu.
Nitakula nyama ya ng'ombe ndume au kunywa damu ya mbuzi?
Mungu atakula vile, atakunywa pesa, atatumika na dolari na mashilingi na mafranc congolais ya Kongo. Haleluya.
Amen.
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 C'est pourquoi batu muko obligé mutafute Mungu, musome maandiko, mujue uhakika.
That's why people, you are all to look for God. Read the scriptures and know that certain.
Juu kama ujue uhakika, batakubeba mshimu na unaingia mshimu na uko unaona.
If you are not certain of the scriptures, they will lead you of nowhere.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Makanisa mingi sio kuokoa watu, lakini wanavizia ile yenye mkono wa watu.
Many churches are not there to save people, but they are
Amen.
Amen,
Amen. Ndio
after what will
amen.
maana utakuta makanisa mingi kama una possibility hawatakujua.
save them. You find many churches, if you not have some money, you don't have oil,
Kama una carburant hautaona. Haleluya.
Amen, amen, amen.
they won't know you.
Ulizo wa mwisho.
Last question.
Nani mwingine?
Who else?
Ulizo wa mwisho kama iko papa wetu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mi nilikuwa nasikia pale penye mkubwa alikuwa anasema juu ya sadaka. Nasikia mnasema kama sadaka sio kutoa pesa. Sasa nilikuwa pesa nijue Mungu anapenda tumtolee nini?
Haleluya.
Ndio.
Amen.
Tulionyesha kama imani ni kusadiki vitu visio nini?
Onekana.
Maana sadaka ni ya vitu visio nini? Visio nini.
Onekana.
Pale sielewa. Ungenipata mfano kama Mungu anapenda tumtolee nini?
Okay, merci. Soma Luke
Just read Luke.
11:41.
Luka 11 41 na moja. 11:41.
Okay.
Kichwa nasema ole juu ya Wafarisayo. 41.
Ole juu ya Wafarisayo. Bafarisayo ni banani? Ni watu wanajiita watu wa Mungu na hawako watu wa Mungu.
Who are the Pharisees? Pharisees are people who call themselves people of God, but not men of God.
Ni watu wanajisafisha nje, lakini ndani mwao ni mbwa wakali wa mwitu.
The people who sanctify outside, but inside them, they are ravenings.
Wanajifanya watu wa Mungu na hawako watu wa Mungu.
They turn themselves as men of God, but they're not.
Ni Mafarisayo. Unamwona koti kabambi.
You find putting on a very heavy coat, suit.
Amen. Twende.
Lakini toeni sadaka za vitu vilivyo ndani.
Ngapi pale? Anza 39.
Makumi tano. Hapa tuko 41.
40 na 39.
39. Bwana akamwambia, sasa nyinyi Wafarisayo mnaosafisha nje ya kikombe na sahani,
Bwana akawaambia. Asema Bafarisayo abo kazi yabo ni kusafisha nje ya kikombe na nini?
That the Pharisees clean outside of the cup.
Abasafishake nje, ndani. Abo ni nje.
They don't clean inside.
lakini ndani yenu mnajaa unyang'anyi na uovu.
Asema ndani ya Bafarisayo munajaa unyang'anyi na uovu.
In the Pharisees, there's full of greed and wickedness.
Okay?
Nanyi wenye upumbavu.
Asema Bafarisayo ni banani?
That Pharisees are foolish people.
Bapumbafu.
Yeye anayefanya nje si yeye anayefanya ndani vile vile?
Asema mwenye alifanya nje, si yeye aliyefanya ndani vile vile.
That he who made the outside, He made also the inside, because
Jo abo wanajioccuper na vitu vya nje. Kutoa matelevizio, magari, manyumba banatolea nani?
they are more concerned of the things that
Mungu.
Leo bakikutupa nje utafute ile nyumba moja ya Mungu uende ukekale, hautaipata.
are outside.
Twende.
Lakini toeni sadaka za vitu vilivyo ndani.
Asema sadaka Mungu anapenda ni ya vitu vyenye kwa nini ndani.
That the offering that God needs are things, inward things.
Wewe njoo angalia ndani yako sadaka yenyewe iko ndani.
Now see in you what.
Kama ni matumbutumbu, kama ni maini, kama ni mafafa, tolea nani?
Mungu.
Yesu huyu ambaye tunamwamini ndio kunaambia watu kama tuanze kutolea Mungu sadaka ya vitu vyenye viko nini ndani. Hapana vitu vya nje. Mimi Mafarisayo banatoaka vitu vya nje, mapesa, matelevizio, magari, manyumba, abitafika kwa Mungu. Mungu analomba vitu vya nini? Vya ndani. Ndio niuliza sadaka ambayo tunapasha kumpa Mungu njoo sadaka gani? Ndio maana nakujibia ya vitu vyenye ndani ndani. Wewe angalia ndani yako mko nini? Bile njoo toleo.
Sema mtume.
Amen. Eske tunaweza pikia Mungu mikono? Papa wetu.
Mpaka pale mie sia riziki. Vitu vya ndani ni vitu gani sasa? Vitu gani vile vya ndani? Toa nini ile ya ndani?
Bila kusahau kama imani ni kusadiki sana vitu isio nini?
Onekana.
Maana vyenyewe havionekani. Kumbe kama ni sadaka, uko na imani utatoa vitu vyenye kufanya vyenyewe havionekani.
Ndio.
Utatoa vya kuonekana visionekana. Sasa imani. Sasa wanasema vitu vya ndani. Marko
Marko
7
7
21 23.
7 21 23.
Okay.
7 21. Kwa maana ndani ya moyo,
Kichwa anasema
kichwa nasema Yesu anashinda Wafarisayo.
Yesu anashinda Wafarisayo. Sababu Yesu alikuwa na problem na Wafarisayo.
That Jesus overcomes Pharisees. Jesus had problems with Pharisees.
Juu Wafarisayo abo wanajioneshaka ni batu ba Mungu, mais habiko batu ya Mungu.
Because Pharisees, they show themselves like people of God, but they're not.
21.
21.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya.
Asema vitu vya ndani ni ndani ya moyo wa mtu munatoka mawazo mabaya.
That big things, the inward things within a man comes out,
Ni kusema ile mawazo yako mabaya yenye kukusukuma kwenda kuiba, kuua batu, kuloka batu, njoo uibebe uipeleke kwa Mungu.
that evil thoughts.
Hivi leo mimi najua kweli, mimi naacha bulozi.
Now, today since I've known the truth,
Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzini, tamaa, uovu, hila, jeuri, macho mabaya, matukano, kiburi, upumbavu.
Mawazo mabaya, usharati, wizi, uaji, uzini, tamaa, uovu, ila vitu yote peleka kwa Mungu, jeuri, macho mabaya, matukano, kiburi, upumbafu. Mtu biko kudanganya se tolea Mungu, mtu anakula wala setu Mungu ndio alifanya.
Alibeba.
Upumbafu peleka kwa Mungu, shiba kipumbafu. Mtu yuko nakubeleka, yuko nakubeba kushimu, huko naona se juni mwomba wangu. Talinda imani, tuko bakatoliki.
someone is lifting you on the hole, you say maybe it's my uncle, I will keep the faith.
Shiujinga, upumbafu.
That is stupidity.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Shie imani yetu ni ya bakatoliki.
Oh, our faith is we are Catholic faith.
Shie tuko bapolo. Eske kuko imani taokoa batu ya jamaa?
We are Protestant. Is there a faith that will save people?
Kuko wokovu wa kikundi?
Is there a multitude?
Upumbafu.
That is stupidity.
Ili upumbafu peleka kwa Mungu.
Take it to God. Offer it to God.
Haleluya.
Amen.
Mtu yuko nakatala kuamini kweli, juu anaogopa baba yake, anaogopa mama yake.
Someone is refusing to believe the truth because they are afraid of their parents.
Haleluya. Ni upumbavu. Ili upumbavu pelekea nani?
That is stupidity.
Amen.
Okay?
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani.
Hii yote iliyo maovu inatoka ndani. Ndio maana Yesu alisema toa vitu vya nini?
That all these evil things come from within.
Vya ndani. Juu kwa kwenda kuzini unaanziaka ndani.
For you to go to fornicate or to do adultery, it starts from
Amen.
Amen.
inside.
Kwa kwenda kunywa pombe vinaanziaka ndani. Kumbe wewe tosha vile vitu vya ndani, patia Mungu.
From you to reach an extent of doing anything comes from that.
Pika magoti. Sipokuwa wanasema wakati unatoa sadaka yako na mkono wa kushoto, wa kuume sifani.
Kneel down. That's why they say,
Sijui.
Sadaka yako iko kwa siri.
if you...
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Pale papa,
Endelea.
Aha. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, yanafanyiza mtu mchafu.
Mchafu. Juke kutenga mtu na Mungu ni nini? Ni dhambi.
The one that apart God and man is sin.
Amen.
Amen, amen.
Endelea.
pale kwenye watu kusema
Mpe.
Wakati unapotoa sadaka, mkono ya kushoto ama ya kuume isijue. Ule kuwaporo anatuambiaka kama maake mwenyewe iko pembeni yako ama mtu yeyote asijue monta ya sadaka unatatoa.
Abakusema mtu alio pembeni, banasema mkono wako.
Ndio vile wanatuambiaka.
Wewe uko na 5000 humu kama na 10,000 humu,
Watoto.
Ndubi.
unatosha 5000 unapeleka. Eske mkono wako kushoto akili yako itajua sasa inabakia na 10,000?
Leo akili
Abakusema mkono wake, mkono wako wewe. C'est-à-dire wewe mkono wako wewe ndio usijue.
Mm. Eh.
Abakusema mkono wake usijue.
itaiwa tu.
Taiwa tu ya riski.
Amen.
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 Ndio maana tuko nakaribisha watu siku ya pili na siku ya tatu.
That's why we call upon people on every Tuesday and Saturday to teach you everything in the Bible with its meaning.
Tuko na mafundisho yetu ya njia ambayo tunafasiria kila kitu ndani ya Biblia na maana yake. Watu wajue kweli, tuelekeze njia yake na nini na kweli, watu wa Mungu wasipotee, wasidanganywe.
People should know the truth, to be guided in the true and righteous way.
Uliza tu hata. Uliza.
Amen.
Amen.
Juu ukisoma ile Malaki wanasema mulete chakula kikue mingi nyumbani mwangu. Ukienda muhimu kanisa utakuta ile chakula iko mule. Utaikuta papa wetu? Hautakuta. Amen.
Amen. Amen.
Est-ce qu'on unatosheka?
Nilikuwa na swali ya mwisho.
Eh, okay.
Mwisho.
Nadhani makanisa mengi ya leo nakuwaka na machumba ya maombi, na mzile chumba za maombi kuna kuwaka baombaji ndani, bale wanataka se batawa anekalaka maombi 21 jours 30 jours iko anaomba, banasema Mungu iko anamutumikisha.
Sikia kuchunda wachunda kusanda.
Wakati atatoka pale anakuya na ujumbe ama yenye Mungu alimuonyesha juu ya kanisa, juu ya watu fulani. Sasa watu wanakuwaka na ile imani, wanajua huyu mtu saa yenye tutakuwa maombi yote yenye atatuambia ni kweli, na ni kweli huko vitu vyenye vinatokeaka na watu wanaviona na wanasema wanakuwa na imani kweli kabisa,
Ni kweli.
Sasa
huyu muombaji vitu vyenye alitutabiria vinatokea.
singesikia papa.
Kwa mfano huko saa yenyewe wanaambiaka mtu Mungu anaonyesha gisi ulikuwa utafanya accident kesho, lakini kama unaomba sana hautafanya ile accident, na ulikuwa unatembea kumoto na unafanya accident lakini hautalumia hata kitu yoyote.
Ya kweli.
Unakuta njoo gisi mwombaji alinitabiria, manake Mungu ananiepusha na nini na ile accident yenyewe aliniambia kutokana na imani yenyewe nilikuwa nayo katika maombi yenye niliomba. Je, ile imani inakuwaka ni imani ya bongo ama ni imani ya kiroho ile ya kusadiki sana ama ni imani ya kimwili?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ndio maana tulifasiria tukonesha kama imani iko mingi.
Mm.
That's why we explain, we show that faith, that we have a lot of faith, but the faith we are talking about, it's the faith that saves.
Tuko naongelea imani yenye kuokoa. Unaweza enda kwa mfumo.
You can maybe also go to the witch, witch doctor.
Unafika pale anakuambia maneno yako yote.
You can go to a native doctor and they tell you everything and they prophesy to you and they are all true.
Na ni ya kweli. Utasadiki au utasadiki?
Will you have the evidence for that or not?
Ni imani itakuokoa haitakuokoa?
Is it the evidence that will save you or not?
Amen.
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 Soma mbele andiko moja.
Let's first read one scripture.
Wakorinto wa pili sura 11.
11.
Wakorinto wa pili 11
2 Corinthians chapter 11.
Anzia hata 13 sijue pale.
11 13. Kichwa nasema mitume ya uongo.
Mitume ya uongo.
That false prophet.
Frère, je, mtu mtume atakuwa wa uongo? Nini inamfanya kuwa wa uongo?
How can someone be a prophet but a false one? What makes them false?
Mitume ya uongo.
That false prophets are there or not?
Banakuwaka bako wake. Amen.
Amina, amina.
Aha, twende.
Maana hawa ni mitume ya uongo
Ni mitume ya uongo
Hawa ni mitume ya nani? Ya uongo.
That these are false apostles,
Aha.
wenye kutenda kazi kwa hila,
Asema biko nafanya kazi kwa hila, kwa ujanja, kwa mayele. Aha.
wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume ya Kristo.
Asema banajigeuza
that they transform themselves
abo wenyewe sawa mitume ya nani?
ya Kristo.
into apostles of Christ and they bring you messages.
Anakuletea ujumbe.
Unakuwa na partage kwa
Aha.
Wala si ajabu,
Asema haiko ajabu ndugu yangu, Labda we mwenyewe ujue ndio utaona ni vya ajabu.
That it's not wonder. Maybe for you who doesn't know, you will see it's a wonder.
Lakini Biblia inatuhakikishia kama sio ajabu, ha?
But the Bible says that it's no wonder.
Kwa sababu shetani mwenyewe anajigeuza awe malaika ya nuru.
Asema shetani mwenyewe anajigeuza kuwa malaika wa nuru.
That the devil himself also transforms himself to be the angel of God, of light.
Ni kusema wakati shetani alikosana na Mungu,
When the devil failed with God, before he was Satan, he was Lucifer.
kabla ya kuwa shetani alikuwa Lucifer. Wakati alikosana na Mungu, bakamutupa chini.
Now when he failed God, he was thrown down.
Maandiko inaandika balimutupa chini na malaika zake.
Now the scripture says that he was thrown down with his angels.
C'est-à-dire alikuwa na ba malaika.
It's to say he came down with his angels.
Sasa bale ba malaika haikuwa ajabu kujigeuza banakuwa ba malaika ba nuru.
Now these angels, no wonder they also transformed themselves to be angels of God.
Haleluya.
Amen.
Amen. Anakuta kichwa yako kutu mwepesi, anakuingia, anaanza kukutumikisha, wewe unadhani uko na Mungu.
He finds your head is weak, he enters you, and he started using you, and you think you're with God.
Haleluya.
Amen mzee.
Ndio nawakutaka maisha ya wale watu habaendeleake mubuchakazi.
That's why you find those people, their lives don't prosper.
Habaendeleake na ile maprofesia yao. Utaona ni ya muda kidogo, punda kidogo na mshtuka na kwa mpombe, mumalevi, nini anaharibika.
Their prophecies don't prevail. After a short period of time, you find
Haleluya.
Amen, amen.
Tandis hapa kwetu Kampala ni business.
them doing nonsense. Yet, us here in Kampala, it's a business.
Unaenda kubeba mama moya mfumo kule, anakuya mkanisa anaanza kuprofetize watu.
Just get a witch from down, you put them in church, start prophesying to people, and people like wonders and miracles and
Kazi inaonekana tu watu wanapenda vile vitu. Haleluya.
Amen.
prophecies.
Mais hata kuprofetize kisi utokolewa.
But they won't prophesy to you how you will be saved.
Sasa umbalimbali wa yeye na mfumo iko namna gani?
Now, what is the difference between them and the witch doctor?
Wapi Yesu alikuwa anaprofetize watu sasa shangazi yako alikuloka. Mjomba wako njoo mlozi.
Where was Jesus prophesying to people that it's your hand that is bewitching you?
Wapi? Mais profesia ya Mungu ni ndani ya neno la Mungu.
But the prophecy of God, it is into the word of God.
Wakati tuko nahubiri neno la Mungu, kila mtu kunasikia moye.
When we teach the word of God, everyone hears it in them.
Manizia?
Basi si neno kubwa kama watumishi wake vile vile wanajigeuza wawe watumishi wa haki.
Kama si neno kubwa kama batumishi ba shetani banajigeuza kuwa watumishi wa nani?
That is also not a big deal.
Wa haki.
His ministers transform themselves to be the workers of righteousness.
Amen. C'est pourquoi Yesu anakuya
Amen.
That's why Jesus comes.
anaambia batu kama anakuya kufanya batu benye kuwa bipofu bapate kuona.
He tells people that I'm coming to turn people, the ones that are blind, to start seeing.
Juu kama uko kipofu hautajua benye kupita, utaona kama ndio mtu wa nani.
Now, if you're blind, you will not know anything that is going to.
Lakini kama unakutana na Yesu, unaingia kwa kanisa ya Yesu, tunakufungula macho, utamuona unasema angalia.
But if you meet with Jesus, you enter into the church of Jesus, they will open your eyes. You see this one, I say, now you see this drama.
Mfano wa maconfusion.
Haleluya. Inaisha.
Inaisha.
Soma andiko ya mwisho tumalize.
Read the last verse.
Wathesalonike wa pili sura 2
Second Thessalonians.
Watesalonika
mstari 8, mstari 9 ushuke. Mbio mbio.
Watesalonika wa pili
Sura 2 mstari 9
sura 2 mistari ya 9
hadi 12.
hadi 12. Kichwa nasema mtumishi mwema na zawadi yake. 9 hadi 12.
Wa Tesalonika wa pili
Wa pili
sura 2
sura 2 9 hadi 12.
Okay, merci.
Siku ya Bwana na ufunuo wa mwana wa uharibifu.
Kenda, soma kenda.
9. Kuja kwa yule mwenye uasi ni kwa mfano wa kutenda kwa shetani na uwezo wote,
Asema kuja kwa ule mwenye uasi ni kwa mfano wa kutenda kwa shetani na uwezo wote.
That the coming of the lawless one is according to the working of Satan with all power.
Aha.
na alama na maajabu ya uongo,
Alama na maajabu nyingi ya uongo.
That signs and the lying wonders.
Amen. Juu watu wanapenda maajabu.
Amen.
Because people like wonders.
Aha.
na udanganyifu wote wa uzalimu kwao wanaopotea,
Asema na uzalimu wote. Na nini?
na udanganyifu wote na uzalimu kwao wanaopotea,
Na udanganyifu. Asema banaletea udanganyifu kwa benye kupotea.
That they bring them deception among those who are perished.
Njo vile njo watu wanapenda prophecy.
Because people like prophecy.
Ingekuwa sema hapa niko nafanya kisha emission nafanyisha prophecy, isa ingekuwa kidogo.
After here, if it was me, after this session I do prophecies.
Njo prophecy sio kitu.
You see, this hall will be very little because prophecy is nothing.
Hata Isa anaweza kukwambia Mungu ananionyesha utafanya accident, pia nikuombee. Utajua ni kweli niko.
Even now I can tell you that God has showed me that you will do accident.
Na unaenda kunyumba unafika unasema kumbe ile maombi ilifani.
Ni kweli.
You will do accident.
Haleluya.
And you go, I pray for you. You say, maybe
Twende.
kwa sababu hawakupokea mapendo ya kweli
Abale bato bakupokea mapendo ya nini?
Ya kweli.
Ya kweli. That these people didn't receive true love.
wapate kuokolewa. 10.
Mission ya batu ni kuokoka. Me abo aboko wake.
But they don't think.
Ndio unakuta nabo benyewe naba pastor utamkuta leo kumui kanisa, kesho kumui, kesho yake mui, kesho utaokoa watu namuna.
You find even the pastors in this church, they're here, next day they're here.
Okay, Yesu misio yake alikuya, akaanza misio, akafundisha watu, watu wakapokea Roho Mtakatifu na wale watu wakaenda kufanya misio.
How will they save people? But the mission of Jesus, he came, he taught people, and those people said, but they don't know.
Na utauliza mwisho wa prophecy yake nini? Hakuna. Hakuna. Leo anakuprofetize, kesho anakuprofetize, kesho yake mwisho. Eske itakuokoa? Haleluya.
Amen.
Twende papa.
11.
11.
Na kwa maneno haya Mungu anawaletea nguvu ya upotevu hata waamini uongo,
Batu naye banaamini nini? Mungu naye sana baletea nguvu ya upotevu, juu afanyaje?
ili wahukumiwe wote wasioamini kweli.
Bahukumiwe bote benye bapende kuamini nini?
Kweli.
Kweli.
Juu hata umletee kweli hata kupinga. Anakuambia mimi nalinda imani yangu. Nilishaka okoka depuis 2012. Uliokokaka wapi?
Ai.
Uliokoka munini?
Ai.
Haleluya.
Amen mtume.
Kumbe ilikuwa ni machache kwa leo.
That's the little we have.
Tunaacha mchina kwenu na kwangu ibaki mchina Yesu Kristo. Amen. Basi acha tuombe.
Let's pray.
Mungu Baba, tunapiga asante kwa ajili ya neno la leo. Neno lako ni kweli. Peke yako Mungu, walio wako upate kuwajenga na imani yako ya kweli ili wapate kuokolewa. Basi neno lako lisipite bure kwa wote wenye kutufuata kwa mbali au kwa karibu. Neno lako lipate nafasi, lifanye misingi ndani ya walio wako ili wapate kujua kweli yako. Tutazidi kulisifu na kulimidi jina lako. Basi sio kwa mengi tutakayosikia, machache ya mahubiri yetu ya leo tunaacha mikononi mwako, ipitie mumaji na damu ya mwanako Yesu, nikiomba hivi, amen.
Amen.
Amen.